Mvutano ulizuka katika mechi ya marudiano ya Gor Mahia dhidi ya Bandari katika uwanja wa Ukunda mchana wa Jumatano, wakati mashabiki wa Gor Mahia waliokuwa na hasira walipoanzisha ghasia baada ya Bandari kufunga bao la pili na kushinda kwa mabao 2-0. Mchezo ulisitishwa mara mbili katika dakika za mwisho kutokana na vurugu za mashabiki wachache na kulazimisha polisi kuingilia kati ili kurejesha utulivu. Mwandishi wetu Florence Simiyu na taarifa hiyo.
Alisakwa hapa na Geoffrey Ojunga, kiki yake ilikuwa nzuri, perfect execution, lakini Caleb naye alikuwa makini. Ndio Morrison anauleta ndani huku, wanaokata kwa kichwa uzuri.
Gor Mahia ilikubali kipigo cha 2-0 kutoka kwa Bandari katika mechi ya FKF Premier League iliyochezwa kwenye uwanja wa Ukunda Showground Jumatano, huku Geoffrey Ojunga na Beja Nyamawi wakifunga mabao ya ushindi. Licha ya kuanza kwa nguvu, Gor Mahia walishindwa kufunga na mabadiliko yaliyofanywa na kocha Leo Neiva hayakufua dafu. Bandari walitumia faida ya wachezaji 10 wa Gor Mahia baada ya Geoffrey Ochieng kuonyeshwa kadi nyekundu.
Imeshikwa, akaona zisishikwe nyavu, amshike yeye, na papo hapo maamuzi alikuwa ni moja tu, anaipiga uzuri Ojunga! Geoffrey Ojunga anawaambia hauwezi ukacheza taarabu kama umevaa jeans. Utamu wa taarabu ni dera. Vaa dera, ingia kwenye mduara ufurahie. Wanasema hawa tumewazoea, hawa ni watu. Karibu Diani, karibu Kwale. Sile amejaribu kuondoa wapi? Izadin Juma Ramadhan sasa, pasi inapigwa kwake Peja Nyamawi. Peja, Peja! Son of the soil, mtoto wa nyumbani anaweka chuma cha pili kwa faida ya Bandari.
Kipigo hiki kinaacha Gor Mahia ikiwa na pointi 8 tu baada ya mechi tatu za hivi karibuni, huku ikibaki nafasi ya 11 kwenye ligi. Shinikizo kwa Neiva linazidi kuongezeka na mashabiki na uongozi unakabiliwa na wasiwasi kuhusu hatima yake kama kocha. Timu inahitaji kujipanga haraka ili kuondokana na hali hii na kujaribu kurudi kwenye njia ya ushindi na kupanda kwenye msimamo wa ligi. Nikiripotia Safu ya Spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.